Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV, siku zote tunakwambia sisi tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Tukumbuke tu huu ni mwezi wa tatu mwaka 2023, ni mwezi wa wanawake na tarehe 8 ndiyo siku yenyewe kabisa ya duniani ya kuadhimisha mwezi huo, ambao kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu kuleta usawa wa kijinsia. Na leo Haki TV tumefika hapa Jangwani Sekondari, lakini pia tutakuwa na wanafunzi kutoka shule mbili, yani Jangwani Sekondari na Azania Sekondari, tuweze kujadili sasa kulingana na kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya mwezi wa wanawake, hii inayosema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia kuleta usawa wa kijinsia. Tuone mitaala yetu ya mashuleni hapa Tanzania inasemaje. Je, mitaala ambayo tunasoma inatufanya sisi tuweze kuishi katika hayo mabadiliko ya teknolojia au haitufanyi tuishi huko? Endelea kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka hapo nitapokuambia kwa heri. Langu jina ni Recho Nzengo. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia hapa, tutaanza mjadala wetu juu ya mitaala yetu nchini Tanzania inakidhi haya mabadiliko ya teknolojia. Litakuwa kama ni swali ambalo nalielekeza kwa shule zote mbili. Nianze tuna hapa Azania Sekondari. Karibu kaka, mitaala yetu inasemaje hapa nchini Tanzania? Je, inakidhi haya mabadiliko ya teknolojia?
Kwa jina naitwa Ibrahim Mohamed, natokea Azania, nasoma kidato cha tano. Kwamba naona inakidhi kwa sababu gani? Sasa hivi kuna mfumo umewekwa wa ufundishaji wa masuala ya teknolojia, kama uwepo wa maabara za kompyuta ambazo zinafundisha watu kusoma kama masomo ya IT, ambao pia ni moja ya maendeleo ya teknolojia ambayo ni ya msingi katika uendeshaji na kufundisha wanafunzi shuleni. Hivyo basi.
Asante sana. Huyu amesema kwamba mitaala yetu hii inakidhi. Vipi kutoka Jangwani Sekondari? Hapa ni gender equality bwana. Nataka mmoja aniambie mitaala yetu vipi, inakidhi au haikidhi? Karibu sana.
Asante kwa kunipa fursa hii. Kwa majina naitwa Asha Sadok, nasoma katika shule ya sekondari Jangwani kidato cha 4. Kwa mimi hapa naona kwamba haikidhi kwa sababu hii mitaala yetu ya Tanzania, hapa Tanzania tuna shule za aina mbili, kuna private schools na government. Kuna government shule zingine zinatumia zaidi vitendo kuliko nadharia kuliko vitendo. Kupitia hii naona syllabus huwa haikidhi kwa sababu kuna shule zingine za government ambazo zipo huko vijijini sana, ambapo kwa mfano tukielezea katika somo la ICT huko vijijini wengine ilo somo hawezi kulisoma kwa vitendo zaidi kwa sababu ya upungufu wa computers. Pia kuna government schools zingine labda mijini hivi kama huku Dar es Salaam wanaweza wakawa na maabara ambayo ina kompyuta ambapo wanafunzi hao wanaweza wakawa wanajifunza kwa vitendo, lakini pia huko mjini panaweza pakawa na hiyo shule ya government lakini ina kompyuta, lakini wanafunzi wanaosoma hiyo kompyuta ni wengi zaidi kuliko kompyuta zilizopo, kwa sababu government inaweza ikaprovide kompyuta ambazo ni chache kuliko wanafunzi ambao wanabidi wa qualify kusoma ile kompyuta. Kwa hiyo inapelekea syllabus kutokukidhi hiyo teknolojia, kwa sababu wanafunzi wengine watakuwa wakinufaika na wengine wanufaiki kutokana na kompyuta ambazo zina providiwa na government. Lakini kuna private schools kompyuta zinakuwa kwa wingi kwa sababu ile ni shule ya mtu binafsi, ana provide that computers in order to kwa wanafunzi wale kujifunza zaidi hiyo teknolojia. Ndio maana mimi naona syllabus yetu haikidhi kutokana na huo utofauti wa hizo shule. Asante.
Asante sana. Dada hapa amesema syllabus, mitaala bado haikidhi. Nataka mwingine aniambie mitaala yetu vipi hapa nchini Tanzania? Inakidhi haya mabadiliko ya teknolojia au haikidhi? Dada karibu.
Kwa majina naitwa Salha, nasoma form 4. Mimi naomba niongezee hapo alipoongea mwenzangu kwamba mitaala yetu sisi hapa Tanzania haikizi, kwa sababu unakuta kama wakati naingia form 1 katika shule ya sekondari Jangwani, wakati naingia form 1 katika shule ya sekondari Jangwani kulikuwa kuna masomo ya option matano. Hapo ni kwamba ni una option tano kuchagua wewe usome nini, kwamba na somo la kompyuta lilikuwa ni kama option. Kwa maana hiyo haikizi kwamba haituandai sisi wanafunzi kuwa wabunifu au kujijengea teknolojia katika maisha yetu ya sasa na baadaye, kwa sababu kompyuta imechukuliwa kama nini, somo la option au ni somo la ziada la mwanafunzi. Lakini somo la kompyuta lingechukuliwa kwa wanafunzi wote, basi kwa maana hiyo tungekizi na teknolojia ingetulea kuanzia sasa na baadaye. Asante.
Asante sana, teknolojia ingetulea leo na baadaye, yani leo na kesho. Ehe, mwingine nani ambaye bado tunamalizia kwenye mitaala yetu? Mimi naenda kwa kaka, maana hii ni gender equality. Mikono naiona, lakini nakuja hapa. Vipi?
Kwa majina naitwa Brian Moses, nasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Azania. Nakubali kuwa mitaala yetu ya hapa Tanzania inakidhi maendeleo ya teknolojia katika jamii yetu, maana mitaala yetu hutusaidia kuendana na teknolojia inayoendelea huku duniani. Kwa hiyo hutuwezesha kujua haki zetu za binadamu ikiwemo haki ya mwanamke kwenda shuleni, ambapo mwanzoni tulikuwa hatujui kuwa mwanamke angetakiwa kwenda shuleni. Kwa hiyo mimi nakubali kuwa mitaala ya nchi yetu inakidhi maendeleo ya teknolojia.
Asante sana. Kabla sijahama hapa kwenye mitaala kukidhi au kutokukidhi, nani mwingine ambaye anataka kuongezea kitu kuhusiana na swala la mitaala lakini pia na mambo ya teknolojia? Nikitoka hapo nitaenda upande mwingine. Karibu sana, naona unanikata jicho.
Kwa majina naitwa Princess Jasmine na mimi ni mwanafunzi wa Jangwani Secondary School wa Form 1. Mimi hapa cha kuongezea zaidi kwenye experience yangu mimi that nchi za huko nje wanaangalia kuanzia udogoni. For example, mtoto wa form 1 amejiunga katika hiyo certain school, sawa, and then labda akawa yani yuko concentrated sana na somo la IT. Kwa hiyo anaanza kumwandaa tangia hivyo kwa mdogo, both kwenye practical na kwenye nini, kwenye theory. Kwa hiyo na upande wa huku Tanzania mpaka ufike chuo kikuu ndo ujitambue like, oh, mi nilitaka kuwa doctor lakini I'm much interested in kwenye hiyo IT. Kwa hiyo mi naona kwamba bado haijakidhi. Thank you.
Tunaachana na kukidhi na kutokukidhi. Mpaka sasa hivi tunaona watu wameongea kama watano, lakini ni mtu mmoja tu ambaye amesema elimu yetu inakidhi. Nani mwingine anataka kuongezea kabla sijahama hapo kuhusiana na hizi syllabus tunavyoongelea mitaala nchini Tanzania na mambo ya teknolojia kama kauli mbiu ya wanawake inavyosema? Karibu hapo.
Asante kwa kunipa fursa hii. Kwa majina naitwa Sabaha Hamran, natokea Jangwani Secondary School, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Mimi nasema kwamba sikubaliani na hiyo sentensi kwamba siku zamani walikuwa wanatumia letters kuwasiliana na watu mbalimbali, lakini sasa hivi zimekuja social medias. For example, kuna telephones, kuna computers, kuna other tools ambazo wengine hatuzijui na wengine wanazijua. So zamani watu walivyokuwa wanatumia letters ilikuwa ni ngumu, but now watu wanatumia telephone and computers ni rahisi, but pia kuna positive ya kutumia telephones and computers na kuna negative yake. Manake kuna manufaa na pia hakuna manufaa. Mtu unaweza ukatumia telephones ukawa una account for example IG na bado uko grade 7 au uko form 1, wewe ni mtoto mdogo una IG. That is not good, na wewe pia ni mtoto wa shule. Kwa hiyo hutakiwi kuangalia mambo ambavyo havihusiani na elimu katika umri wako. Na pia positive ya kutumia telephones and computers ni kwamba kuna ile watu umeuliza questions na umeenda nyumbani, for example umeuliza watu hawajui. So you can take your telephone or you can take your computer and start to Google this question. So for that's what I know. Thank you.
Thank you, telephone and computers jamani. Ehe, tunaendelea hapa. Tunapoongelea haya masuala ya usawa wa kijinsia tunamaanisha katika makundi yote kwenye jamii kuwe na usawa, si mwanamke, si mwanaume, si kaka, si dada, si babu, si mzee, si kijana. Narudi kwenye nafasi ya mwanamke katika jamii. Je, wanawake au watoto wa kike toka wakiwa wadogo wanapewa, je, ni kwamba wanapewa nafasi kwenye kushiriki kwenye haya mambo ya teknolojia au nafasi yao ikoje kwenye kushiriki kwenye mambo ya teknolojia wakiwa toka watoto? Karibu sana. Yaani hapa naomba nianze na ambaye hajaongea, kaka pale na kufuata. Nafasi ya wanawake kushiriki kwenye teknolojia toka akiwa mtoto hapa nchini Tanzania ikoje?
Okay, kwa majina naitwa Juma Almas, natokea shule ya sekondari ya Azania kidato cha pili. Nakataa kwamba katika nchi yetu ya Tanzania mwanamke hajapewa kipaumbele kikubwa sana katika matumizi ya teknoloji, kwa sababu matumizi ya teknoloji sio kwamba kila mtu anaitumia teknoloji ni anatumia kwa nia nzuri, wengine wanatumia kwa nia mbaya. Na ukiangalia kwa upande wa wanawake katika nchi yetu, wanawake wengi huwa labda amemfuata baba, "Baba, naomba hela ya kitabu," baba akasema sina, basi yule mtoto ataangalia njia nyingine ya kupata ile hela. Na kwa mfano kaangalia, kwa sababu teknolojia imekuwa sasa hivi, naweza kaangalia akaona, ah, mwenzangu kashuti video, Video chafu. So na yeye atajishuti na atatuma katika mitandao ya kijamii na watu wataona, ili kwa nia ya kupata hela. So haijapewa kipaumbele sana, kwa sababu if mwanamke akipewa kipaumbele katika mitandao ya kijamii itapelekea hivyo tabia chafu na vitu vingine kadhalika. Yes, thank you.
Hayo ni maneno kiujumla kwanza, kabla hatujarudi, baadaye tutarudi kwa kaka pale kudiscuss alivyosema mwanamke akipewa anakuwa na tabia chafu. Ikoje? Ni kweli mwanamke, naomba ile mikono tena irudie. Ni kweli mwanamke anapata ile nafasi?
Asante kwa kunipa nafasi ya kuongea. Kwa majina naitwa Britney Brighton. Nasoma shule ya sekondari Jangwani, niko kidato cha kwanza. Kwa mimi naona hapana. Ule upendeleo haujapewa kwa wanawake, na si tu kwa ajili ya hivyo ubaya. Mimi naona kakaangu amesimama kwenye upande mmoja. Maana yake kuna negativity and positivity. Kuna wale wenye hayo kwamba si dunia nzima wanawake wana hiyo tabia. Wachache wao ama wengi wao wako kwenye ile positivity kwamba anataka simu kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Mwingine anaelewa kwa nini anachukua simu, mwingine anaelewa kwa nini anachukua vifaa vya teknolojia, kwamba anatakiwa asome, kwamba anachukua kwa ajili ya kitu fulani ama anachukua kwa ajili ya kumsaidia yeye mwenyewe shuleni kwamba amekosa. Afu ukiangalia mazingira ya nyumbani, kwa mfano kakosa kitabu, anaweza akapata simu. Simu kwenye teknolojia tumeendelea sana kuliko vitu vya kuandika hivi madaftari nini, lakini simu unaweza ukaenda tu kwenye Google ukauliza swali moja tu haraka haraka umeshapata jibu kuliko vitabu. Vitabu unaweza ukavikosa, vitabu vinaweza vikachanika, hata kama mzazi wako akakununulia kwamba amepata ule uwezo wa kukununulia, umekipata kile kitabu kinaweza kikapotea, ukaibiwa. Kuna wale wasionavyo wakakuibia, vikapotea, vikachanika, vikaroana. Lakini ukitumia simu haraka haraka tu, kuna kwenye kuongelea mimi naona hawajapendelea kwenye wanawake, na si tu kwa sababu hiyo. Mimi nahisi kuna sababu nyingine. Asante.
Asante sana. Narudi upande huu dada. Ushiriki wa wanawake na nafasi ya wanawake kutumia vitu vya teknolojia nchini Tanzania, labda simu nini, wakiwa toka watoto, ukoje?
Asante. Kwa jina naitwa Sabina Mrope. Siku zote mwanamke amekuwa akichukuliwa kama majani ambayo yapo kwenye waridi. Amelilea waridi likiwa toka changa mpaka limekuwa sasa likivutia vitu mbalimbali kama nyuki na ndege ya aina tofauti tofauti, na kisha yakadharaulika. Ndege tofauti tofauti na nyuki tofauti tofauti wakija pale huwa wanalinyemelea tu lile waridi ambalo linanukia kwa rangi aidha kama ni rangi yenyewe nyeupe au nyekundu. Ni sana mwanamke. Mwanamke anadharaulika na anaonekana kama kaka yetu hapa alivyosema kwamba akipewa kitu ambacho ni cha kiteknolojia atafanya vitu vichafu, lakini si kweli. Tumeona wanawake wengi wanafanya biashara kupitia simu, kupitia humu kwenye simu kuna mitandao tofauti tofauti. Tumeona wanawake wakiwa wanafanya program tofauti tofauti kwenye kompyuta. Tumeona wanawake mainjinia ambao wenyewe wanatumia vitu vya teknolojia dhahiri kabisa, lakini hawajawezeshwa sana. Na hata kama ukiangalia wataalam sasa hivi mainjinia, bado wanawake ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu bado hawajawezeshwa. Kama wangewezeshwa basi wangeweza. Siku zote ukimwezesha mwanamke ni sawasawa umemwezesha jamii nzima. Kwa nini? Kwa sababu jamii, mwanamke yeye ndiye mlezi. Kama mwanamke akiwa anajua kutumia simu, basi watoto wote watajua kutumia simu. Tukiangalia sasa hivi familia za kijijini, bibi mtu yeye hajui kutumia hata hii simu ya button. Wajukuu wake wote nao pia hawajui. Kama ukitaka kupiga simu wataenda kwa nyumba ya jirani, watafute simu, waombe, kisha ndo watapata kama ni taarifa, ujumbe, kitu chochote. Kwa hiyo yani ndo hivyo kwamba mwanamke siku zote akiwezeshwa ni jamii nzima imeweza, lakini tu bado hajawezeshwa.
Sana dada ameongelea vizuri sana. Ehe, kaka wewe unasemaje juu ya nafasi ya mwanamke wa Kitanzania au mtoto wa kike wa Kitanzania katika ushiriki na ushirikishwaji wa kutumia hivi vifaa vya teknolojia kama simu na vitu vingine vyote? Unaiongeleaje wewe?
Kwa majina naitwa Frank Wenceslaus Salimo, ni mwanafunzi wa Azania Sekondari. Mimi naona bado hakuna usawa. Tuanze na ngazi ya familia. Unakuta katika familia kuna watoto wawili ambao wana umri sawa, yani wa kike na wa kiume, lakini wana umri sawa. Lakini unakuta mtoto wa kiume anapewa access ya kutumia vifaa vya teknolojia, kwa mfano simu na kompyuta. Tukitoka kwenye ngazi ya kifamilia tuje kwenye kitaifa au kidunia kabisa. Inaonyesha ni asilimia takriban 30 tu Za wanawake ambao wanajihusisha complete na masuala ya teknolojia ukilinganisha na 70% za wanaume. Kwa hiyo naona bado hakuna usawa katika masuala ya teknolojia. Asante.
Mimi naunga mkono, ni kweli. Wanawake bado wapo nyuma. Kwa wale ambao wameweza kutembelea huko vijijini, unaweza ukaona kwamba mtoto wa kike hapewi simu, lakini kaka yake wa kiume anapewa simu. Kwa hiyo hivyo tayari kwenye access bado tunatofautiana. Wanaume wanapewa nafasi ya kuaccess, lakini wanawake hawapewi nafasi ya kuaccess. Tunarudi kwenye lile swali sasa la kaka, ni kwa nini au ni kweli kwamba mtoto wa kike akipewa kutumia simu anaharibika au anakuwa ni chanzo cha machafuko? Kama kaka yetu pale alivyosema, kuna kaukweli fulani kwamba wanawake labda wanaweza wakatumia simu vibaya, lakini sio kwamba wanawake peke yake, hata wanaume.
Kwa majina naitwa Salha, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Jangwani. Kwa mimi nakataa kwa sababu wanawake wangapi humu duniani wamefanikiwa kwa kutumia vifaa vya teknolojia na wao walikuzwa navyo tokea walivyokuwa wadogo? Kwa nini sio wao kuharibikiwa leo hii? Sisi mwanamke tuamini kwamba tukimpatia mwanamke simu eti ni hataharibikiwa kimazingira, yani hataharibikiwa kimazingira au kitabia hivyo. Kwa mimi nakataa kwa sababu tunaweza tukakutumia technology, yani tunaweza kutumia vifaa vya teknolojia kiaina mbili, na matumizi hayo yanaweza kuja, yani matokeo yake yanakuja kuwa ya aina mbili, kuna negativity na positivity. Lakini tukiangalia kwa upande mkubwa, vifaa vya teknolojia vina faida sana kuliko hasara, kwa sababu angalia leo tunatumia muda mwingi kupoteza kuandika notes, kwamba mimi mpaka sasa hivi niko form 4 natumia muda mwingi kuandika notes, ingalikuwa ningekuwa na access na nini na vifaa vya teknolojia, mfano simu, ningekuwa tu nasoma then na pack kazi zangu kwenye mafaili. Lakini leo natumia muda mwingi naandika notes, then after that labda notes zinapotea whatever, nini inatokea, nakuwa nimepata nini, nimepata hasara. Lakini ningekuwa na simu na notes zangu kwenye kompyuta nimepack kwenye nini, kwenye faili langu, imepotea na backup. Sijui mnanielewa, ku backup ni kuduplicate data, yani na nina apply tena napata data yangu, au naenda kwenye dustbin napata data yangu tena. Asanteni.
Mwanamke mwingine natamani tuongee vipi, tukikupa we mwanamke, ni kweli utatumia ile simu kuleta manufaa kwenye jamii au ndo vile utaitumia vibaya kama hivyo yani? Unasemaje?
Kwa majina naitwa Yusra Athmani. Kwa mimi naona mwanamke anakuwa anatumia labda kwa hapa Tanzania anatumia hivyo vifaa vya teknolojia vibaya kwa sababu labda hakuzoeshwa toka alikuwa udogoni, labda alikuwa yani anazuiwa. Kwa hiyo vile alivyopata fursa ya kuwa navyo sasa anaona acha nijispoil, nitumie hivi jinsi ninavyotaka, na jinsi anavyotumia ndio saa nyingine anakuta anachanganyikiwa, anaanza kutumia ovyo. Kama huyu msichana au mtoto wa kike angezoeshwa toka alivyokuwa udogoni pale, angechukulia ni kitu cha kawaida, angezoea kutumia hivyo vifaa kuliko vile unakuja unampa ukubwani akiwa tayari kesha kuwa mkubwa, anakuwa hana uzoefu navyo. Baada ya kutumia vile vitu vifaa hivyo vya teknolojia katika kuleta manufaa katika jamii, anatumia vinginevyo. Asante.
Asante sana. Nani mwingine anataka aongezee kuhusiana na huu ushirikishwaji wa wanawake katika matumizi ya vifaa hivi vya teknolojia? Karibu.
Fursa wanaopewa kwa kutumia vifaa vya mawasiliano vya teknolojia, kwa mfano tukiangalia wasanii wakubwa wakubwa wana watoto, lakini unakuta watoto wao wamepewa access ya information, kwa mfano kutumia simu, unakuta anapoposti anaposti kama baba yake au mama yake, yaani huyu anajengewa katika mazingira kwamba baadaye kwamba asijue matumizi sahihi ya teknolojia ni nini, kwamba anaishia tu kufanya na posti kama mzazi wangu anaposti, yaani ambao watu baada ya kubezi kufuatilia mambo ya kimsingi wanasema tu kaangalia mtoto wa fulani amefanya kitu fulani, au tukaangalia mtu fulani amefanya kitu fulani. Mara nyingi tunaangaliaga mitandao, wengi tunakuangalia ni watoto wa kike wachofanya nini. Mauzo ukakuta sana boys wameposti vitu vyao, ni watoto wa kike, wakuta wameposti amevaa hivi leo, amevaa hivi, mradi kuvutia jamii. Yaani hivi unakuta misingi ya watoto wa kike tangia ukiwapa hata nini information, ni jinsi ya kutumia teknolojia bado inaharibu. Ndio maana tunasema Tunakuwa tunaweka pembeni kidogo.
Kwa hiyo wanawake wanawekwa pembeni kutumia teknolojia. Ehe, kaka ulisema yani dada nina jambo langu hapa, yani hebu maliza hilo jambo.
Kwa majina anaitwa Frank Wenceslaus Tarimo, ni mwanafunzi wa Azania Sekondari. Sawa. Mimi naona watoto wa kike wakipewa access ya kutumia technology tangia wakiwa wadogo haitawaharibu. Kwa sasa hivi tukiangalia katika takwimu inaonekana wao ni wako wachache kwenye mtandao, lakini wao ndo wanaongoza kwa mambo ambayo hayatakiwi. Lakini ukiangalia sababu kubwa ni kwamba wanapewa access ya kutumia mitandao wakiwa na umri mkubwa. Kwa hivyo huwa wanatamani kutesti kila kitu kwenye huo mtandao. Asante.
Asante sana. Jamani wanawake mna la kuongezea au tumemaliza shughuli? Jamani, mbona mikono haiishi? Ehe. Basi nani ambaye hajaongea? Nani hajaongea? Kila mtu kaongea. Kila mtu kaongea. Bahati, Bahati. Okay, Bahati karibu sana.
Kwa majina naitwa Bahati Abdul, anasoma Jangwani Form 4. Nachangia kwamba wanawake wakipewa chance ya kutumia social media au technology wakiwa utotoni, ni kwamba anakuwa na ile, yani habanwi, anakuwa na ile uhuru wa kutumia, kwa inamwezesha hata akiwa mkubwa inakuwa very easy kwake yeye kuitumia. Ukiangalia wengi ambao wanafanya mambo machafu kwa kutumia technology, wanaanzia ukubwani, maana wanakuwa na ile shauku ya kuitumia, au utakuta anaitumia vibaya hivyo. Kwa hiyo tunashauriwa au hivyo kutumia technology tukiwa watoto wadogo wakati bado wachanga.
Sema, ukisikia mambo ya ukatili wa mitandaoni, ukisikia mambo yale sijui ya nini nini zimetokea huko wanawake, sijui video za uchafuzi, ni yule limbukeni ambayo tunamuita kwamba anaitwaje yule mtu ambaye ndo anafika tu shule pale mgeni mgeni, tunamuitaje? Njuka, njuka. Ah, ni ukame. Ni njuka. Kwa hiyo ni njuka wa mitandao. Kwa hiyo tuwape nafasi watoto wa kike wakiwa bado wadogo, ili kwake simu iwe ni kitu cha kawaida tu, asione kwamba nikipata simu sasa ndo ninunue nguo mpya ndo nijiposti nikiwa hivi. Yaani simu iwe ni maisha yake, yani ni kitu cha kawaida, si ndio jamani, au uongo? Okay. Kitu gani sasa kiongezwe kwenye hii mitaala yetu ya hapa nchini Tanzania ili tuwezeshe sasa kujenga yale mazingira ya gender equality, lakini pia na masuala ya technology? Jamani, wanawake ndio walionyoosha mikono sana. Mimi narudi kwa kakangu pale ambaye alifanya mjadala huu yani uwe wa moto wa moto. Kitu gani kiongezwe?
Kama nilivyosema awali, kwa majina naitwa Juma Almas kutokea Azania Form 2. Ni kwamba nafikiri kitu kinachohitajika kuongezwa, first of all inabidi serikali itoe elimu juu kuhusu usawa kati ya mwanaume na mwanamke, kwa sababu matumizi ya mtandao kwa upande wa mwanaume ni rahisi sana, kwa sababu mwanaume huwa anatumia mitandao ya kijamii, kwa sababu katika familia baba anampa mtoto wa kiume simu kwa sababu anajua kama ikitokea tatizo mtoto atanitaarifu. Lakini kwa mtoto wa kike si rahisi sana baba kumkabidhi simu kwa sababu anajua ni vitu vya ovyo atafanya. So elimu itolewe juu ya watoto wa kike, japo ni wa kiume, japo sio asilimia kubwa sana ni kwa watoto wa kike, kwa sababu tukiangalia watoto wa kike ni rahisi sana kupata ushawishi kuliko mtoto wa kiume, kwa sababu kama mtoto wa kiume baba anaweza akaja mtu akatokea akamfuata mtoto wa kike akamwambia kwamba bwana, mimi nimekupenda, akampa namba, akaja akamtafuta, mwisho wa siku ikawa kama alikuwa anasoma akaja akakatisha masomo yake ambayo ndoto zake zitamfanya zisitimie. So elimu itolewe juu ya yes technology.
Asante sana. Nini kiongezwe jamani kwenye mitaala yetu ili tuendane na hii kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya wanawake? Nini kiongezwe?
Kwa majina naitwa Yusra Athmani, kidato cha 4. Mimi naona kitu ambacho kiongezwe ni katika mtaala wa kufundishia hapa Tanzania ni mambo ya teknolojia yaanze kufundishiwa toka yani level ya chini kabisa, kama kindergarten tunakuja tunapanda nayo mpaka darasa la 7 pale shule ya msingi, tunakuja sekondari mpaka huko A level mpaka vyuo vikuu, kwa sababu ukimwezesha pale mtoto akiwa kindergarten au ndo yani level ya chini ile, anakuwa tayari anakuwa ana uwezo Wa kuelewa na kufanya mambo. Pia anakuwa amepata experience kuhusu vitu kama hivyo vya teknolojia. Asante.
Asante sana jamani, yani watu wamepata vibe la mitaala yetu jamani, bado haijakidhi. Okay, narudi pale kwa
Okay, asante kwa kunipa tena fursa hii. Ni kwamba serikali inabidi iongeze mtaala wa kujifunza teknolojia, kwa sababu kama teknolojia inabidi ikue katika ngazi yetu ya elimu. Cha kwanza, kama kabisa tunajua kwamba teknolojia ni kitu muhimu, serikali kama serikali inabidi ianzishe katika ile ngazi ya chini kabisa, kwa sababu katika mtaala wetu wa Tanzania ngazi ya chini ya elimu ni kuanzia shule ya msingi chekechea mpaka darasa la 7, afu inakuja secondary education ambayo ni form 1 mpaka form 6, afu inakuja vyuo. Sasa kwa niaba hiyo Tanzania, yani serikali ya Tanzania inatakiwa kuanzisha somo la TEHAMA. Kwa mfano tukisema kujifunza mambo ya kompyuta, inabidi waanze somo la TEHAMA kama lilivyoko mpaka sasa hivi linafundishwa, inabidi ianze kuanzia ngazi ya chini mpaka huku. Tukiangalia katika shule ya sekondari Jangwani ndio kuna options 5 ambapo na ICS ipo inafundishwa ambayo ni ICT. Kwa hiyo kutokana na hivyo hilo somo la ICT inabidi isiwe option, kwa sababu tunajua kwamba hiyo tutajifunza technology, kwa sababu ukiwa katika form 1 mpaka form 4 unasoma masomo yote 10 kama ni 10. Kama ameweka katika shule fulani ni masomo 10 yasomwe na wanafunzi wote, isiwe ni option, kwa sababu wakisoma lile somo la TEHAMA kuanzia form 1 mpaka form 4, ukifika form 4 kwenda form 5 au form 6 ndio utachoose kwamba unaenda kusoma nini. Kwa hiyo inabidi hiyo TEHAMA ianze kufundishwa kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari form 4, kwa sababu tunajua kwamba Tanzania ukifika form 4 unachagua masomo ya kwenda kusoma advance, na ukifika advance unajua chuo unaenda kusoma nini. Kwa hiyo kwa serikali ya Tanzania, kwa mimi naishauri kuwa ianzishe somo la TEHAMA kuanzia shule ya msingi pale darasa la kwanza tuseme, kwa sababu chekechea wanajifunza A, E, O, U nini wanaimba imba. Kwa hiyo waanzishe darasa la kwanza kusoma TEHAMA mpaka la 7. Wakija huku sekondari wasiweke kama vile ni option, hapana, weke ni somo kama tu la kawaida kama masomo physics, mathematics hivyo. Waliweke ni kama somo, wasiweke option sijui kuna option ya nutrition sijui nini, waliweke na lenye ni somo ili mwanafunzi alisome kuanzia form 1 mpaka form 4.
Umekuwa wa moto sana. Unasemaje kwenye mitaala yetu wewe? Nini kiongezo?
Asanteni sana, nachukua tena fursa hii kwamba kaka pale, dada hapo na wengine wamesema kwamba masomo ya TEHAMA ama ICT yaanzishwe kuanzia kindergarten mpaka vyuo, ngazi ya vyuo, kwamba mpaka leo au miaka ya nyuma, mimi nakumbuka nimesoma la kwanza kuanzia 2013. La kwanza 2013, sio kwamba nilikuwa sisomi ICT, nimesoma, lakini nimesomaje? Nimesoma theoretical, yani nimesoma tu kwa maneno tu, lakini sijai kuona mpaka nafika la saba, yani mpaka nafika la saba nimesoma hiyo ICT, nilikuwa na faulu 99 nini, lakini najua CPU, lakini sijawahi kuiona hiyo system unit ni nini. Nimekuja kushuhudia system unit niko form 3, sijui form 2, niko hivyo. Lakini kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri, ndiyo masomo ya TEHAMA yameanzishwa tokea la kwanza, yani primary, secondary, advanced zote zipo, lakini hatusomi practical, tunasoma theoretical. Kwamba kimfano mimi hapa sasa hivi ninasoma science option, nasoma na kompyuta, lakini kompyuta hiyo ninatumia kwa wiki mara moja. Yaani nina vipindi vitatu nasoma kompyuta kwa wiki mara moja, natumia dakika 80 kusoma kompyuta kwa wiki mangapi? Mara moja, kiasi cha kwamba nikitumia pale sitaitumia tena mpaka wiki nyingine. Kwa hiyo nilikuwa na shauri serikali iangalie namna nyingine kwamba ni namna gani tutai access kompyuta ili mradi tuendelee kuwa wabunifu, kwamba tuache kusoma tu kwa maneno, maana tunakalilisha sana, lakini vitendo hakuna. Kimfano nasoma option nyumbani, labda nina kompyuta natumia, yani nikienda nyumbani natumia hivyo, kwa hiyo inanijengea ule ubunifu ndani yangu. Lakini mtu mwingine nyumbani ndio ametamani sana kusoma kompyuta, anasoma hiyo kompyuta hapa, lakini nyumbani hana. Kwa hiyo serikali iangalie, labda ipangilie vipindi kwamba kompyuta tunai access mara tatu kwa wiki tunatumia, kwa sababu sinatumika shuleni na vifaa vipo. Kwa hiyo tunasoma mara tatu kwa wiki. Kwa hiyo hiyo itatujengea nini? Ubunifu. Nyumbani hatuna huo uwezo.
Asante, tunaenda kwa kaka hapa nyuma kwa ajili ya gender equality. Gender equality.
Kaka, kipi kiongezwe kwenye mitaala yetu tunavyoongelea masuala ya teknolojia na usawa wa kijinsia?
Kwa majina mimi ni Brian Moses wa kidato cha pili. Kitu cha kuongeza ni kwamba wa prohibit zile video za utupu ambazo mtu anaweza kutuma au anaweza kupokea ili kuzuia vizazi na vizazi kutoharibika. Kwa hiyo
Kaka hapa bwana amejikita kwenye masuala ya digital security. Kwanza kuwe na hata na applications basi watu wa IT watusaidie zile video zisiweze kufanyaje kusambaa sana. Lakini turudi sasa kwenye mitaala yetu ya hapa shuleni. Tupo shule leo. Kipi kifanyike?
Asante tena. Kwa majina naitwa Frank Talimwe, mwanafunzi wa Azania Sekondari. Mimi naona kwenye mtaala wa Tanzania nini kiongezwe ili kuwe na usawa wa wanawake na wanaume kuparticipate au kuwa na access ya technology, ni kwamba kuwe na sheria ambayo itawezesha kwamba mwanamke na mwanaume wawe na equal participation kwenye masuala ya teknolojia. Tunafahamu kwenye nchi yetu sio shule zote ambazo zina vifaa vya teknolojia, kwa mfano kompyuta. Ila kama shule ina kompyuta 20, basi 10 zitumike kwa wasichana na 10 zitumike kwa wavulana. Na hapo kutakuwa na usawa, isionekane kwamba zote zinatumika na wavulana au 15 zinatumika na wavulana then 5 peke yake ndio zitumike kwa wasichana. Kwa hiyo kuwe na equal participation kuanzia ngazi ya elimu. Asante.
Asante sana. Kwenye hapa masuala sawa kijinsia, yani tuwe na quantity pia izingatiwe na quality. Wavulana 10, wasichana 10, wote tunatumia kompyuta. Jamani, mlinisema sana wavulana. Kwa hiyo namalizia kwako afu nitarudi kwenye kundi la wanawake sasa.
Kwamba swala tu wameongea sana, lakini swala ni kitu kimoja, uwekezaji. Uwekezaji ndio swala la msingi, kwamba ukiwekeza katika mitaala yetu, kwamba ndio hiyo kuprovide kwa mfano hivyo vifaa vya teknolojia ambavyo vinasaidia katika ufunzaji, ndio italeta kidogo gender balance katika shule zote. Ni hilo tu.
Asante sana. Tumeweza kupata mengi sana ya kuongezea kwenye mitaala yetu kulingana na maoni ya watu mbalimbali. Tutaenda sasa kwenye tunaenda mwisho kumalizia. Kitu gani sasa kifanyike kiujumla katika masuala ya mitaala yetu na masuala ya teknolojia kwa ujumla, lakini kuelekea huu usawa wa kijinsia tufanye kitu gani sasa? Tunaenda kukamilisha kipindi chetu hiki. Tunaenda lolote ambalo unalo unatamani kuchangia, yes, utaniambia. Karibu Waridi.
Asante. Kwa jina naitwa Sabrina Mrope. Naenda kuhitimisha kwa kusema kwamba serikali ndio ambayo inaweza ikajibu maswali yetu, ikaondoa chokochoko zetu. Tukilinganisha na riwaya ya Joka la Mdimu kwamba serikali ndio joka ambalo limetanda juu yetu, lenyewe ndilo ambalo linaweza likatuamulia sisi hatima yetu. Kwa hiyo serikali ikitoa sera nzuri yenye nguvu juu ya usawa wa kijinsia kwenye mambo ya teknolojia, najua haya mambo yote yatakuwa yameenda vizuri. Kwa mfano, wanaweza wakatoa elimu ambayo itaua fikra mama ambayo imemlea mtoto wa kiume. Kama kaka yangu hapa ameonekana mara nyingi akiegemea sana katika upande wa wanaume, kwa sababu ni fikra mama ambayo imemlea toka mdogo. Akiamka ataenda kucheza mpira, atamwona dada yake atafanya kazi, yeye ndiye atakayepewa laptop, dada yake hatopewa. Ni kwa sababu fikra mama. Kwa hiyo serikali ikiandaa sera yenye nguvu na kuprovide elimu, kwa sababu elimu ndio kitu ambacho pekee kinachoweza kutoa katika giza na kupeleka katika mwanga. Kwa hiyo sera yenye nguvu hivyo, yani serikali ndio ambayo itaweza kujibu majibu yote ambayo yanafaa katika maswali yetu sisi hapa. Asante.
Asante sana, umeturejeza kule kwenye joka la mdimu. Mimi nishasahau kuhusiana na joka la mdimu. Ehe, nini kifanyike jamani? Tupo mwishoni, tunaenda kuhitimisha. Nini kifanyike?
Kwa side yangu mimi, kitu ambacho kinatakiwa kitumike ni kwamba kote kuwe kuna equality ya kutumia technology. Ukisema upande wa girls wakianza kutumia technology wakiwa tangia wadogo, watajua kwamba yani wata get used to it, wataona kwamba technology is something like common to her, ambapo yani hata akiwa mkubwa anajua that siwezi nikapost kitu fulani, na hiyo yani akiwa mkubwa akianza kutumia naniliu technology akiwa mkubwa ndo anataka kujaribu kitu fulani, anaweza kapiga picha akatuma, akaanza kutengeneza that bullying things, inaweza ikaenda kwenye sekta ya cyber act crime. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba the use of technology iwe equally to both genders. Thank you.
Asante sana, ametupeleka mpaka kwenye Cybercrime Act jamani, uko vizuri sana. Form 1 hiyo, nakuona mbali sana. Ehe, tunamalizia jamani. Nani mwingine anataka anipe mchango? Karibu.
Asante kwa kunipa tena fursa hii. Kwa majina naitwa Sabaha Amran, nimetoka darasa la form 1. Mimi kwa kuongezea alichokisema mwanafunzi mwenzangu au kwa jina lake Princess Jasmine ni kwamba inabidi shule zote, yani kwamba kuna shule za private pia vina hizo tools za social media kama hizo computers and telephones, lakini kwa nini government wasiweke pia, hata wakaweka kompyuta kwenye one school, wakaweka hata 30 computers, it is fine because wote tunaweza kushare hizo kompyuta na kutumia kwa wote, ili mradi kila mtu apate kuelimika. Sio kila mtu anunuliwe kompyuta yake. Kama unataka kununuliwa kompyuta yako, unamwambia mzazi wako ndio akununulie. Hilo sio jukumu la government. Jukumu la government ni kuhakikisha kuwa watoto wote waliokuwepo Tanzania wanapata elimu na pia kunakuwa kuna usawa kati ya mwanaume na mwanamke. Asante.
Asante sana. Ehe, tunamalizia pale. Nakupa sekunde 20 tu. Najua unaongea sana. Sijui ni ehe, ameongea point yako. Okay, nakuja hapa nyuma. Naona ulikuwa unanikata jicho pale ukasema sije yanioni nimekuona. Twende kazi. Tufanye nini sasa kuhusiana na haya mabadiliko ya teknolojia lakini pia na mitaala yetu hii ambayo tunasoma hapa mashuleni?
Naam, asante kwa chance nyingine tena. Ningependa kuchangia kuwa kwani only girls na wanaopost uchafu au ujinga kwenye hiyo social media? Ni hata wanaume. Kwa ningependa yani technology igaiwe equally, yani kwamba sio mwanamke tu apewe hiyo technology toka utotoni, hata wanaume nao wana chance ya kupewa, ili tukiwa tunatumia tuwe tunatumia yani kwa equal size, equal gender, sio tu mwanaume wala sio tu mwanamke, yani igaiwe equally kama alivyosema kakangu hapa mbele kwamba 10 za mwanamke, 10 za mwanaume. Asante.
Asante sana, asante sana. Kaka, unasemaje? Msimamo bado ule ule au unaongeleaje hapo? Mi bado narudi kwako.
Kwa majina naitwa Juma Almas kutoka shule ya sekondari ya Azania form 2. So, ni kwamba serikali inabidi so isiangalie tu katika shule ya huku kwetu mjini tu, hata vijijini. Sio kwamba elimu imekuwa kwa kiasi kikubwa, kuna vijijini pia elimu haijakuwa, kwa sababu ukienda vijijini huwa wanapata shida kwenye kusoma. Kuna shule nyingi sasa hivi lakini vitabu ni vichache, kompyuta kule hazijafika, so inabidi warahisishe kwa kuongeza vitabu na kompyuta ili pande zote mbili wapate elimu, sio kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Yeah, thank you.
Asante sana. Tupo mwishoni, tuna na mtazamaji, tupo hapa na shule mbili, Azania Sekondari lakini pia na Jangwani Sekondari. Hizi zote zina klabu za haki za binadamu ambazo zinalelewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Na siku ya leo tunajadili juu ya namna ya mitaala ya kufundishia hapa nchini Tanzania ambavyo inaweza ikakidhi au kutokukidhi haya mabadiliko ya teknolojia na ubunifu, kama kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya wanawake inavyosema, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu kuleta usawa wa kijinsia. Karibu dada, unasemaje? Nini sasa kifanyike kuhusiana na haya masuala yote ya mabadiliko ya teknolojia lakini pia na mitaala yetu ambayo ya kufundishia hapa nchini Tanzania?
Kwa upande wangu naona serikali inatakiwa iongeze uwekezaji na mkazo katika kutoa elimu ya teknolojia, itoe vifaa hivyo vya kiteknolojia katika shule zote kwa usawa. Kama ni shule za vijijini itoe kwa usawa, kama ni shule za mjini itoe kwa usawa, kwa sababu utakuta kuna shule nyingine zipo hata hapa hapa mjini lakini zinakosa vifaa kama kompyuta. Shule nyingine utakuta vipo ila kwa uchache. Kwa hiyo itoe kwa usawa, investment iwe kubwa zaidi katika teknolojia. Asante.
Asante sana. Kuna mtu ambaye aliongea mara moja tu akakaa kimya. Tunakuja tunamalizia. Unasemaje wewe? Kipi kifanyike?
Kama nilivyosema mwanzoni, kwa majina naitwa Britney Brighton. Kwangu mimi, kama walivyosema wenzangu, usawa 10 kwa 10, equal percentage. Kwangu mimi, kama alivyosema dadangu pale, mi naona ni waongeze tu Mkazo na uwekezaji kwenye somo la TEHAMA kuanzia primary section mpaka sekondari na huko vyuoni, ili tusiwe yani tukifika sekondari tuwe tunashangaa ama tuwe kama tuna ushamba fulani, yani tuwe tayari tushazoea jambo tayari tu, yani kama vile wanavyofundisha hii language kuanzia primary mpaka huku juu, kwamba tunaiona ni kawaida, tuendelee naye kikawaida tunavyokuwa mpaka tunapoendelea na mabadiliko ya huko future. Sasa hivi yani dunia ya sasa iwe tofauti na itakayokuja.
Asante sana na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Sauti ya Haki, lakini hapa tupo kwenye Haki School siku ya leo. Tupo Jangwani Sekondari, lakini pia tupo na vijana kutoka Azania Sekondari ambapo tumeweza kujadili mabadiliko ya teknolojia na namna gani ambavyo mitaala yetu hapa nchini Tanzania inakidhi mabadiliko hayo. Langu jina ni Rachel Nzengo, lakini nyuma ya kamera yupo John Simwanza, na siku zote tunakwambia tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa, utawala bora, lakini pia tunapambana na kuelimisha watu juu ya masuala yote ya kisheria. Kwa heri mpaka wakati mwingine tena, naendelea kuwatakia maadhimisho mema ya mwezi wa wanawake duniani.